Nachukua sheria mkononi kinoma yani.
Ngoja kidogo mwanangu.
Alafu naye huyu.
Achana naye eh.
Nachukua sana sheria mkononi mwanangu. Ede nini mwanangu?
Ah! Masuala ya totos.
Aya.
Sasa sikiliza. Kwa demu moja nilipita juzi kwao kule. Nenda nikapiga msosi pale. Lakini nikachukua namba yake ya simu.
Chuma?
Oa ni mtoto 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 mwanangu.
Kaka Chuma. Chapa simu.
Eh?
Chapa simu.
Oa tulia mwanangu. Mtoto mtoto mwanangu.
Chapa simu.
Au sio? Oa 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 Apollo wewe. Oa sikia mwanangu.
Ay, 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 ay. Kaka chapa simu.
Halafu tuone inakuwaje, au sio?
Chapa simu bro.
Swali limeisha hivi.
Eh.
Sasa swali kwa kuongea muda wote. Inaita hiyo.
Tuanze.
Oa ni aje?
Kwako.
Ah, poa. Sema hataki chakula leo.
Mimi ni jamaa ambaye nilikuja hapo mgawani hapo kwa chakula.
Eh?
Kama chakula sikia, kama chakula na mimi na sahani moja.
Wewe tulia, wewe tulia. Tulia basi.
Eh, oa, sisi tuna shida na wanawake huku, tunanuaga wanawake sometimes tushakaa muda mrefu huku. Tunajua tuko lelini huku.
Poa wewe babu kwenye poa kwenye mademu na mimi.
Changanya hapo.
Wanawake 10 mzee, hela ipo. Ah, ipo eh. Oa, ngoja mwana, ngoja, oa, ngoja. Kumbe unafika. 10 uhakika eh. Sio si watatu watatu wa nini babu, mimi nataka wanne tu wanne.
Yaani kama 10 anafika waje 10 mzee, pesa ipo.
Sema
Tutalipa waje 10 mzee.
Peke yangu wanne, hela ipo mzee. Olea.
Ah, watapatikana.
Dada vipi, change umepata?
10 uhakika eh. Sio si watatu watatu wa nini babu, mimi nataka wanne tu wanne. Peke yangu.
Napata.
Wewe, mbona kama nimesikia sauti ya shemeji yako?
Hata sio shemeji.
Kwa hiyo mimi sauti ya mume wangu sijui eh?
Dada, hawa watu ni wale ambao wanajengaga ambao wanakoga site. Kuna siku walikuja wakaja wakala chakula wakaniomba namba. Kwa hiyo walivyonipigia nikajua kwamba wanataka chakula. Sasa nawauliza naona wananiletea mada ambazo sizielewi tena wanataka wanawake dada.
Lakini Lea, nimesikia sauti ya mume wangu.
Sio shemeji, alafu hata isitoshe shemeji hayupo kule mbona?
Hapana, piga. Piga tena.
Halo kaka.
Niambie.
Hebu naomba niongee na huyo alosema kwamba hata kama wakipatikana
Eh. Nani nataka kuongea na yule alosema 10?
Apollo huyo sasa.
Ah, Apollo mwanangu.
Wewe Apollo.
Oa.
Hiyo sasa sikiliza. Kwanza shida tushapatikana.
ameshapatikana ila naomba niongee naye.
Njoo mwanangu.
Nyote meng'aa huku mwanangu njoo.
Baba beki wewe. Ah, watu wenye bahati zetu, sauti tu.
Mwanangu.
Kasikia sauti tu kwa mbali, kapagaa.
Eh. Pia waje kwa wingi mwanangu.
Halo?
Yaani nini shida?
Si umesikia kabisa.
Labda anakataa, labda fanya hivi dada, nenda kachukue simu yako ili tumpigie kwenye namba yake.
Ngoja nichukue simu. Halo. Sasa hizi mume wangu.
Safi, vipi?
Hata sawa yani. Najisikia vibaya na hapa mauzo leo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kupata hata 10,000.
Naam, unasema?
Hata 10,000.
Mke wangu, yaani mimi hapa wewe jamani, yani sina hata hela, sina hata mia.
Eh. Na huko tena hali ngumu.
Naam, mke wangu.
Ina maana kazi ni ngumu sana.
Sina hata hela mke wangu, sina hata mia wewe jamani. Yaani hapa penyewe tu washikaji wamebandika kule ugali sina dagaa, dagaa zenyewe hazina hata hazina chochote. Yaani hapa.
Ni yeye Lea.
Sio yeye jamani, shemeji, sio ni yeye.
Hapana, ni yeye, ni yeye.
Asa dada, mbona kama unataka kuondoka?
Sauti ni ya kwake kweli. Kwani mimi sijui sauti ya mume wangu bwana?
Kwa kwanza tubandike maharage dada.
Ah, wewe ubandikaga mwenyewe.
Mke wangu, sasa unaenda wapi sasa?
Niache nipite.
Sasa mke wangu jamani, nikuache?
Kwani ulinitoa wapi? Si ulinitoa kwa mjomba?
Ndiyo, sawa.
Aya, naomba niache.
Sasa mke wangu, tuna swala la kukaa tunaongea tu yanaisha jamani. Sasa unaenda kwa mjomba kufanyaje wakati mimi mume wako niko hapa sasa?
Tuongee kuhusu nini?
Naomba hamna.
Wamekuacha wale? Au umekosa hela?
Hamna.
Aya.
Sasa mke wangu jamani, sasa unaenda wapi jamani? Usinifanyie hivyo.
Naenda kwa mjomba, niache basi.
Usinifanyie hivyo mke wangu.
Sitaki kuendelea kukuvunjia heshima. Naomba uniache niende.
Sasa ya, usinifanyie mamangu jamani. Mke wangu nisikilize basi, umesikia mama? Mimi sio mimi, yule ni Bino pamoja na Dautani ndo ina tabia hiyo. Mimi sina mke wangu, naomba unisamehe.
Kwa sauti yako mimi sijui au?
Mimi nilidakia tu, mimi naenda kelele. Nilidakia tu mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Mbona hakuna kibaya nilichokifanya lakini mimi.
Niache.
Sasa nimefanya nini mke wangu tena?
Wewe ni wa kuagiza wanawake kweli?
Sasa mke wangu jamani, si swala ambalo linazungumzika, tunaweza tukakaa tukaongea tukalimaliza jamani.
Hapana.
Mbona usiondoke bwana mama.
Niache niende.
Usiondoke basi na wewe.
Niache bana. Niache.
Usiondoke basi mke wangu.
Hebu naomba uniache.
Usiondoke bana na wewe.
Kuna nini tena?
Ah, bora hata shemeji umekuja.
Hebu dada kwanza shusha ghadhabu.
Tena leo naomba uniache.
Bora ni
Shusha hasira kwanza.
Niache.
mke wangu usifanye hivyo.
Shusha hasira kwanza.
Si ulisikia mwenyewe?
Punguza ghadhabu kwanza. Hebu kwanza twende ndani. Twende kwanza ndani.
Hebu niacheni bwana, niache.
Mke wangu, kwani twende ndani basi tukaongee, twende basi ndani tukaongee.
Twende kwanza ndani. Twende ndani kwanza.
Sasa mambo gani au na wewe? Tuache bana, kikao tu.
Hebu shemu tu kwanza hapa tuongee. Hebu shemu kwanza kuna nini? Hebu nieleze ili nijue.
Shem, wewe unanijua vizuri, si ndio?
Ndio nakujua.
Mimi yani nilidakia tu yani hayo maneno nilidakia tu. Kwani Shem mimi sina namba yako jamani?
Ndio namba yangu unayo.
Sasa kama ningekuwa mimi wa kusema eti mimi nafanya hayo mambo, si ningekupigia simu?
Ndio ungenipigia kwa namba yangu. Hasa na wale waliopiga simu na kuuliza kwamba si tuna shida nyingine, chakula hatuhitaji, walikuwa na maana gani?
Shem, mimi hata sielewi na mimi hata sifanyi hayo mambo kiukweli yani. Umesikia sasa anapokuwa anapiga kelele. Shem, mimi wale kuna mshikaji mmoja anaitwa Dautani na mwingine nani Bino ndo wanaofanya hayo mambo, lakini sio mimi shemeji yangu.
Hasa hapa tunafanyaje? Twende basi kwa mjomba.
Shem, mimi siwezi nikaondoka na hili swala halina ukweli kabisa yani. Ah.
Basi ngoja nenda nikamuite mjomba anakuja.
Sawa.
Kuleni mlango wewe. Kwa hiyo unamsaidia shemeji yako, si ndio?
Mjomba. Kama nilivyokuambia kweli mjomba, mimi nimekosea. Kweli nimefanya makosa. Lakini naomba nisamehe mjomba, mke wangu nimemwomba nisamehe, hataki kunielewa. Mjomba, hakuna binadamu aliyekamilika. Nimekiri makosa yangu, lakini mke wangu hataki kunielewa. Yaani akachukua mpaka begi anataka kuondoka mjomba. Mke wangu naomba unisamehe.
Mjomba, kuna siku uliwahi kufanya kosa hili mjomba, labda mimi sikuweza kushirikishwa, mkasameheana kisisi, ndo maana hasira ya mjomba.
Hapana mjomba, hakuna. Sijawahi kukosea kabisa.
Mjomba, hebu niambie kuna shida gani nyingine inaendelea, labda hukuwahi kunishirikisha?
Be mjomba. Hajawahi kunikosea, hili ndo kosa la kwanza, lakini tu mjomba, kwa hichi alichokifanya mume wangu mimi hapana. Naomba tu mimi niondoke. Nishaandaa nguo zangu, nyumba yake hii hapa, mimi naondoka mjomba. Siwezi mjomba.
Kwa nini mjomba?
Hivi kweli mjomba, mtu anapiga simu anasema waje tu hata 10, ina maana ana hela. Sisi juzi tumempigia simu, tuna shida tu ya 10,000, anasema mke wangu sina hata hela. Wewe si ulikuwa unasikia kabisa shemeji yako anapoagiza njoeni hata 10, ina maana ana hela. Kumbe yeye ana hela ya kuagiza wanawake. Hapana mjomba, naombeni niondoke. Siwezi.
Samahani mjomba, samahani na Halima.
Siwezi.
Hivi Halima,
Dada tena niache.
una akili wewe? Nakuuliza tena kwa mara ya tatu, una akili wewe? Unakumbuka ni wapi tumetoka? Mama yetu alikuwa, yaani mama yetu alivyofariki alituacha na umri gani? Eh? Hivi unashindwa kukumbuka pasti yetu tuliotokea mpaka kufika kukaa kwa mjomba? Au unafikiri mimi napenda vile ninavyoishi kwa mjomba? Unafikiri mimi sipendi kuolewa na mimi nikawa na kwangu kama wewe ulivyokuwa na kwako? Umepata bahati mdogo wangu. Umeweza hata kutuheshimisha hata kidogo. Leo hii huyu kaka anatusaidia sisi kuishi mjini, kula kwetu, kuvaa kwetu, mmefunguliwa nyie mgahawa. Unataka kufanyie kipi mkaka wa watu? Kweli kosa lake moja lizime mema yake 1000. Hivi mdogo wangu una akili kweli wewe? Au unasikiliza tu habari za marafiki zako?
Sasa sikia nikwambie, ukiona umetoka hapa pale kwa mjomba usikanyage, ishia huko huko unapotaka kwenda.
Mdogo wa mtu, hebu una chochote cha kusema kabla sijasema ambalo nataka nimalizie?
Ndiyo mjomba, ninalo. Sikia dadangu, naomba msamehe shemeji yangu. Maana hata kama ukisema hutomsamehe, na ile kosa ya kufanya yeye ni simu ilipigwa na mtu mwingine. Angalia na pale mgahawani, ni yeye ndo anayetusaidia. Na tukisema turudi wote kule kwa mjomba, maisha magumu dadangu. Angalia, naomba msamehe shemeji yangu. Na ukiangalia kafanya kosa moja tu, hajafanya makosa mengi. Naomba msamehe.
Mjomba Halima, naomba uelewe hicho ambacho na ndugu zako wanasema. Naomba uelewe, mwanamke mpumbavu vunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hakuna nyumba inajengwa kwa mgongo, kila nyumba huwa inajengwa kwa mikono. Mwanangu, naomba ili hapa, hebu nisitiri mjomba wako. Uso wangu nitauweka wapi mjomba? Hebu naomba uwe na moyo mvumilivu. Huko tulikotoka tumetoka mbali. Unanielewa mjomba? Naomba msamehe mume wako.
Nimekuelewa mjomba.
Unanielewa eh? Nakushukuru sana kusikia sauti yako ya msamaha mjomba. Msamehe mume wako mjomba.
Sawa mjomba, mimi nimeamua kumsamehe mume wangu.
Nashukuru sana mjomba, yani kwa kusikia hiyo sauti ya kumsamehe mume wako.
Mume wangu, mimi nimekusamehe.
Mke wangu nakupenda.
Hii ni story ya kweli iliyomtokea Mr. Samuela na Mrs. Samuela. Sisi tumecheza katika maudhui ya reli, fundi reli, lakini jinsi story ya kweli jinsi ilivyokuwa, wao walikuwa ni mafundi wa nyumba na kweli ilimtokea Mr. Samuela. Mr. Samuela hii balaa kweli ilimkuta, lakini mwisho wa siku mambo yalikaa vizuri. Mr. Samueli kwa sasa ni mtumishi, ni mchungaji katika kanisa la. Hivyo basi kwa wale wengine wote tunawakaribisheni BM Film. Kwa wale wenye stori zao wanahitaji stori za kweli kuweza kutupatia na kuziweka katika jamii ili kuweza kufundisha jamii yetu, maana sanaa ni kioo cha jamii na kuweza kuelimisha. Hivyo tunawakaribisheni sana, na hivyo subscribe account ya BM Film kwa ajili ya kupata mifululizo ya movie, tamthilia mbalimbali. Hivyo mnakaribishwa sana na katika familia ya BM Film. Kwa majina naitwa Director Msukuma TMF Shaban Said. Asante, subscribe channel ya BM Film.
Kwako nitapigana, nitakupigania my love, pambana.